Tumepiga stori na msanii Marioo ambapo ametupa mahesabu ya gharama zake zote ambazo ametumia kwa ajili ya kukamilisha video yake ya Why, lakini pia amesema kwamba pesa ambazo ametumia kwa ajili ya kukamilisha video hiyo zinagharimu shilingi milioni 65 kwa kila kitu. Amesisitiza kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuhakikisha kwamba anatoa video ambazo zinakuwa ni kali kwa 100%.
Ni kama unaona kama wamepigwa kamba hivi, ndugu yangu, wanathaminisha.
Na nimekaa vizuri, nimejaribu kupiga mahesabu na Joma leo. Joma akaniambia, "Wewe umeweka ndogo sana. Hebu nielekeze." Akawa ananielezea. Unaona vizuri ile video kwanza tumeshoot siku mbili. Unaona vizuri. Kwenye ile video kuna gari G-Wagon mbili ya silver na nyekundu. Zile sio za watu, tumezichukua, sio hazijachukuliwa kwa ajili ya kuendeshwa. Kwa tumezikodi kutoka yard ambayo kila gari pale inalipa milioni 5 pale. Unaona vizuri, utapiga mahesabu. Fee ya Joma ni kubwa, sisi kuitaja hapa. Inawezekana ni brand tofauti ya sehemu nyingine. Kutengeneza zile set, kwa sababu video nimeshoot ndani yote. Gharama yake noma kabisa. Hapa tuko na mtu anatengeneza set, tunaweza tukamuita akasema, unaelewa vizuri eh? Wale modo mzee, sio poa. Stylist bunda lake tulompa, kwa hiyo inaweza kufika hata milioni 60.
Hapo baada ya kukaa na Joma nakwambia figa umeweka ndogo, mlo piga piga ngapi?
Kwa sababu Joma nikifanya naye kazi huwa namuita, tunakaa, Joma unaiona. Okay, wazo moja mbili tatu, tufanye hivi, moja tufanye hivi. Kwa sababu nafanya kufanya kazi na Joma kwa sababu kijana mwenzangu na tunaelewana. Kwa tunafanyaje? Okay, basi sawa. Okay, sasa hapa tumuite stylist, tunamuita. Tumuite mtu wa set, tunamuita. Tunakuwa niko na Joma. Kwa Joma yeye process zote aliona na aliona namna ambavyo tumetoa mabunda. Na yeye nilimpatia advice yake nikaja kumaliza mwishoni. So mpaka hesabu nilopiga yafika karibia milioni 65.
Lakini pia Toto Badi kutokea Bad Nation amzungumzia Marioo, ameendelea kukutuambia kwamba kile ambacho Lakini pia Toto Badi kutokea Bad Nation amzungumzia Marioo ameendelea kukutuambia kwamba kile ambacho kiliwafanya Audiomack kwa ajili ya kumletea plaque ambayo alikabidhiwa baada ya kufikisha wasikilizaji milioni 100 katika platform ya Audiomack. Lakini pia ametaja show yake kubwa ya The Godson ambayo ilifanyika Warehouse Masaki kuwa ni moja sababu ambayo iliyovutia Audiomack kuja Tanzania kwa ajili ya kumkabidhi tuzo hiyo Marioo ambayo alifikisha wasikilizaji milioni 100 katika jukwaa la Audiomack.
Tunafurahi namna Marioo anavyofanya mauzo kwenye platform yetu. So tuna kitu special kwa ajili yake ambacho kwa hiko. So tunataka tuje tumletee. Kwa hiyo walipenda pia show yangu ya mwisho niliyofanya. Kwa wakasema huna show yoyote hapo, hiki tukija at least kidogo kwa kuna kitu fulani nini.
The Godson, yeah.
So ikabidi tuandae kitu kidogo kwa sababu yao na ninyi pia washikaji zetu.
Yeah.
Yes.
Na hiyo ilikuwa ni lini?
Hiyo ilikuwa kama siku ya tatu. No, kuhusu hii hapa.
Oh, yeah.
Hii muda mrefu kama toka mwaka uanze. Toka mwaka uanze, so wakawa na plan tu wameweka ratiba zao sawa sawa ili waweze kufika, kwa sababu hawakutaka tu waitume ifike, wametaka na wenyewe waje kwa sababu naamini wana mpango mzuri pia na Tanzania.
Ni kusii tu au ni kushauri kwamba usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote.
Pango.